Sababu wanaumia, kwa hauna njia nyingine ni zaidi ya kutumia wachezaji ambao wapo.
Coach, mlipata nafasi nyingi sana, lakini mwisho wa siku goli moja, goli makosa, mnatengeneza tatizo ni nini kwenye kuscore?
Mimi nafikiri ni confidence ya mchezaji, ni mchezaji mwenyewe binafsi kujiamini, si tu mzigo kwao, lakini kama wanaweza kutengeneza nafasi, ina maana lazima wawe na uwezo wa kutulia na kumalizia. Kikubwa hata hili tatizo huko nyuma lilikuwepo, tumeendelea kulifanyia kazi, baadaye likabadilika. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walikuwepo mara kwa mara wanacheza, baadaye wakawa wanapata majeruhi kama hivyo, wanazidi kubadilika, wengine wanaanza kuja wanapata majeruhi. Kwa hiyo imekuwa kama vile tunaenda mbele tunarudi nyuma, lakini kitu ambacho kinakuwa ni cha muda. Mimi nafikiri kwa sababu ligi inaendelea, tutaenda kuwa vizuri mbeleni. Sasa niseme sio hivyo, inatokea na mchezo husika ambao kwa kupata kadi ni kwa nini hatupati kadi kwenye michezo mingine? Kama ulivyosema leo ndio ikaletwa. Kwa hiyo ina maana sio kusema ni nidhamu ya wachezaji, bwana, ni mchezo ambao ulivyokuwa imetokea, watu tumejaribu kufanya faul nyingi ambazo zinapelekea kupata kadi. Kwa hiyo sio swala la kusema ni nidhamu. Kuna faul nyingine haihitaji nidhamu. Kuna faul nyingine ilikuwa inakubidi mchezaji afanye hivyo kuiokoa timu. Watu wengi, kila mtu ana maoni tofauti na kila mtu anafikiria tofauti. Kwa hiyo lazima kuwe na msukumo, na mpira wa miguu ni mchezo wa pressure siku zote. Kwa hiyo sisi tuko free, nafikiri tunafanya kazi yetu vizuri, labda tulione kila, lakini sisi tuko free, hakuna pressure yote kubwa. Labda ni kikubwa ni kujaribu kutengeneza timu tuendelee kupata matokeo, tuendelee kufukuzia huko wenzetu ambapo wapo. Ndio kikubwa hicho.
Inaathiri uchezaji wako pressure hii?
This is a BMTV online channel.